Kwenye hatua ya makundi lazima Yanga mwanze vizuri kwa kufunga Al Hilal katika dimba la Mkapa. Hapo mtakuwa mmefanya kubwa sana. Lakini nendeni bodi ya ligi muombe tarehe 21 muwe na mechi ya ligi mcheze kama Simba anaocheza 22. Hapa katikati nitarajia Yanga angekuwa na mchezo wowote ambao wangecheza ambao ungewasaidia. Najua wangeibuka pengine na ushindi ambao ungewapa sasa kuwarudisha kwenye rhythm nzuri, kwenye morali nzuri ambayo kama timu inaenda kwenda kwenye michezo ya kimataifa ya ushindani, tayari wachezaji wangekuwa tayari ile hali ya kujiamini kama ambavyo walikuwa nayo kabla wangekuwa nayo. Kwa hiyo kulikuwa na haja Simba wao wakiwa na mchezo dhidi ya Pamba Jiji, Yanga kutokana na ratiba za bodi ya ligi wangeomba kwamba ule mchezo ambao uko mbele zaidi, hebu urudisheni uwe tarehe 21, kwa sababu Simba tarehe 22, tarehe 21 Yanga angecheza. Huo mchezo ungarudisha, ungewasaidia kuingiza kwenye rhythm ambayo mashabiki, wachezaji pia kuelekea mchezo mkubwa ambao unachezwa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika ungewasaidia sana kuwapeleka kwenye rhythm nzuri. Kila mmoja anafahamu Ibenge, wengi wanafahamu kuhusiana na timu ya Al Hilal, timu ambayo imeingia kwenye mashindano haya kwenye ligi ya mabingwa kwenye nafasi magrupu mara nyingi sana, fainali imeingia kama mara 5 hivi. Umeelewa? Kwa hiyo sasa huwezi kuichukulia kama ni timu ya kawaida, ni timu ambayo ina uzoefu kwenye mashindano haya makubwa. Kuna wakati lazima tukubali kupongeza pale ambapo jambo zuri linapokuwa linafanyika, kwa sababu mara nyingi tunakuwa tukikosoa tu pale mambo mengine yanakuwa hayafanyiki kama ambavyo inatakiwa kuwa katika jambo fulani, hasa katika soka tumekuwa tukikosoa mengi sana, tukiwa tukisema haya na yale, lakini kuna wakati mwingine tufikie hatua tuwashukuru na kuwapongeza pia bodi ya ligi, lakini pia tukiwapongeza pia hata Simba kwa kile ambacho wao wamekifikiri na kuona kinafaa. Kuna wakati tushai kukosoa kuhusiana na Simba ambao wakati wanacheza shirikisho kipindi hicho na Kaizer Chiefs, nao wakiwa kwenye kundi moja. Kuna mchezo ambao Simba itakiwa wacheze na Kaizer Chiefs. Simba wakawa kama na siku 10 na hivi bila kucheza mchezo wowote, lakini mwisho wa siku Kaizer Chiefs wakacheza mchezo Afrika Kusini wa ligi na mambo yakawa mazuri. Wanakutana na Simba, wao wako active, Simba wako dormant. Lakini Simba sasa hivi kama wamejifunza kutokana na kile kitu ambacho kishawahi kutokea miaka kadhaa iliyopita, kuto kujipa kujidekeza. Wameona kabisa kwamba kujitekeza sio kitu ambacho kinaweza kikawasaidia. Kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba waliomba bodi ya ligi ile ratiba ambayo iliondolewa kwa ajili ya wao kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa bila kuwa na mchezo wote, waliomba Simba kwamba tunaomba tucheze hiyo mechi nao Pamba ambao wataenda kucheza Mwanza. Sasa najaribu kuangalia kwamba ni Simba ambayo pengine ni kocha alikiona hicho au inawezekana ni viongozi ambao pia walikaa kwenye historia ambayo ishawahi kupitia kipindi hicho Simba wanacheza na Kaizer Chiefs. Waishawahi kukutana na mazingira ambayo wakakuta miili ya wachezaji iko down mara baada ya kutokuwa kwenye michezo ya kiushindani kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa wakaamua kwamba waiombe bodi ya ligi waweze kucheza mchezo na Pamba Jiji kwenye dimba la pale Kirumba Mwanza. Tuwapongeze viongozi wa Simba kwa kile ambacho wamekifanya na maamuzi ambayo wameyafanya, kwa sababu mpira wa miguu pia na unahitaji mwili kuwa active katika mashindano fulani ambayo unaendelea kuyafanya. Kwa hiyo kitu ambacho wamekifanya, lakini nadhani hii ingeenda mpaka kwa Yanga ambao nao wataenda kucheza mchezo wao tarehe 26. Simba wao watacheza na Bravos tarehe 27. Yanga watacheza tarehe 26 na Al Hilal ya Sudani, dimba la Mkapa. Zote zitacheza dimba la Mkapa. Sasa ukiangalia kwa upande wa Simba wao wameshafanikiwa kuhakikisha kwamba timu yao inakuwa active na wanakuwa wanaelekea katika mchezo huo wakiwa katika hali nzuri na hali ya kujiamini. Kumbuka mchezo uliopita na Simba walicheza na KMC wakashinda goli 4-0. Kwa hiyo bado wachezaji wako katika hali ya morali nzuri kuelekea katika mchezo huo. Sasa morali hiyo inaweza ikawaangusha endapo kama wasingeenda kwenda kucheza huo mchezo wa dhidi ya Pamba Jiji, lakini wakaona ni vema tukacheze hiyo mechi ili wachezaji waendelee kuwa active, kwa sababu mchezaji asipocheza kuna kipindi wanasema mwili unachina. Unaweza ukasema mwili unachina. Kwa hiyo pongezi kwa uongozi wa Simba kuliona hilo. Lakini hii kitu pia kingeenda hata kwa viongozi wa Yanga angekiona. Yanga ametoka katika mazingira magumu sana Ya kupoteza michezo miwili mtawalia dhidi ya Azam FC goli 1-0, lakini 3-1 dhidi ya Tabora United. Sasa kwa hali ambayo unaweza kaanza kuiona kwa upande wa Yanga ni kwamba timu itakuwa bado haiko katika hali ya ushindi, morali ya wachezaji, psychologically Yanga watakuwa hawako sawasawa mpaka kutoka hapo wanaenda kucheza mechi dhidi ya Al Hilal. Hapa katikati nitarajia Yanga angekuwa na mchezo wowote ambao wangecheza ambao ungewasaidia, najua wangeibuka pengine na ushindi ambao ungewapa sasa kuwarudisha kwenye rhythm nzuri, kwenye morali nzuri ambayo kama timu inaenda kwenda kwenye michezo ya kimataifa ya ushindani, tayari wachezaji wangekuwa tayari ile hali ya kujiamini kama ambavyo walikuwa nayo kabla wangekuwa nayo. Sasa Yanga, wakati Simba wao wanaomba bodi ya ligi wapewe michezo kabla hawajaenda kukutana na timu ambayo wataenda kukutana nayo kwa maana ya Bravos kutoka pale Angola, Yanga wao hawajaomba. Ndio kitu ambacho najiuliza, na maana Yanga hawajaona hiki kitu au ni uoga ambao wako nao juu ya kwamba kama walipoteza mchezo uliopita pengine mchezo huu unaweza kuwa na shida. Lakini nategemea kwamba viongozi wangeona, hata kocha angeona kwamba timu inaenda kwenye mchezo mgumu ambao inatakiwa mashabiki kwanza warudishiwe morali yao ya kawaida kwa ushindi. Maanake wangecheza na timu yoyote ambayo ingekuwa inafuata kucheza na Yanga, ingeenda kuwarudisha kwenye morali ya kawaida. Lakini ukija kwa upande wa wachezaji, ile hali ya ushindi ingekuwa imeingia kwao. Tofauti unapoenda kucheza mechi wakati umetoka kupoteza michezo miwili mtawalia. Kwanza mashabiki inawezekana ikawa ni sehemu ya kukatisha tamaa, hata uwanja usijae, wakaona kama ni timu ambayo ilifungwa katika mchezo uliopita, mchezo huu sisi hatuwezi kwenda. Na tunajua mashabiki wa Yanga na Simba, timu ikipoteza mashabiki wanakuwa wachache uwanjani, kitu ambacho kinaweza kapelekea hata kwa maana ya wachezaji wakiwa wanaona mashabiki uwanjani wako wachache, kuna hali ya moyo ambao unaweza kuwa unakata tamaa. Lakini nikiangalia kwa upande wa Yanga, hasa viongozi, kulikuwa na haja ya kuwa na mchezo kabla hawajaenda kucheza mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Ule ni mchezo mgumu, ile ni mechi ngumu. Kila mmoja anafahamu Ibenge, wengi wanafahamu kuhusiana na timu ya Al Hilal, timu ambayo imeingia kwenye mashindano haya kwenye ligi ya mabingwa kwenye nafasi magrupu mara nyingi sana, fainali imeingia kama mara 5 hivi. Umeelewa? Kwa hiyo sasa huwezi kuichukulia kama ni timu ya kawaida, ni timu ambayo ina uzoefu kwenye mashindano haya makubwa. Licha ya kwamba kuna changamoto mbili tatu, saizi hawachezei mechi nyumbani kwao na vitu kama hivyo, lakini bado huwezi ukaichukulia poa Al Hilal ya Sudani kama ni timu ya kawaida. Kwa hiyo nitegemea Yanga wangetafuta mchezo ambao ni wa kiushindani ambao ungeweza kuwarudisha kwa maana wachezaji kwenye mudi nzuri ya kuelekea kwenye mechi ngumu sana kwenye hatua ya makundi dhidi ya Al Hilal ya Sudani, kama ambavyo Simba wana morali ya ushindi, lakini bado wameona kuna haja ya kuwa na mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Kwa hiyo nadhani muda bado upo, Yanga wanaweza kaomba, kwa sababu leo ni tarehe 13. Yanga wanaweza kuambia bodi ya ligi tarehe 21 tupeni mchezo tucheze wa ligi ambao utaweza kuwasaidia mashabiki kwenda katika viwanja. Hata kama hajatokea, lakini timu ikishinda tayari watakuwa na kitu cha kuzungumza juu ya timu yao, juu ya kuelekea katika mchezo ambao ni mgumu wa ligi ya mabingwa barani Afrika, si ndio? Sasa itakuwaje? Yanga inaenda kwenye mchezo wa kimataifa, mashabiki watakuwa wachache uwanjani. Tumeona kwenye mchezo dhidi ya Tabora mara baada ya Yanga kufungwa na Azam, mashabiki walikuwa wachache. Sasa kama mashabiki walikuwa wachache kwenye mchezo wa Tabora, vipi kuhusiana na mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudan ambao Yanga wanakuwa na asilimia 50 kwa 50 juu ya kupoteza, wakati wa Tabora walikuwa na asilimia angalau 90 ya kushinda, lakini bahati mbaya Yanga wakaingia kwenye mfumo wakapasuka. Lakini kitu ambacho najaribu kukiona ni viongozi, lakini pia na benchi la ufundi kuona umuhimu wa kutengeneza psychology kwa ajili ya wachezaji ambao wameshapoteza mchezo, lakini pia kwa kuangalia psychology kwa ajili ya mashabiki ambao watakuja kusapoti kama mchezaji wa 12 kwenye ule mchezo. Kwa hiyo kulikuwa na haja wakati Simba wao wakiwa na mchezo dhidi ya Pamba Jiji, Yanga Kutokana na ratiba za bodi ya ligi, wangeomba kwamba ule mchezo ambao uko mbele zaidi, hebu urudisheni uwe tarehe 21, kwa sababu Simba tarehe 22, tarehe 21 Yanga angecheza. Huo mchezo ungarudisha, ungewasaidia kuingiza kwenye rhythm ambayo mashabiki, wachezaji pia kuelekea mchezo mkubwa ambao unachezwa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ungewasaidia sana kuwapeleka kwenye rhythm nzuri. Kwa hiyo nadhani hili pia kama bodi ya ligi ndo wao wameamua kuwasaidia Simba kuwapelekea tarehe 22, basi waamue hivyo hivyo hata kwa Yanga kuwapelekea tarehe 21 kuwepo na mchezo. Kama Simba ndio waliomba bodi ya ligi, basi Yanga nao wajiongeze, waombe bodi ya ligi tarehe 21 uwepo na mchezo ambao utaisaidia hiyo timu itakapokwenda kukutana na Al Ahly, sawa, itakapokutana na Al Hilal ya Sudani, basi ni iwe ni timu ambayo tayari wachezaji wamesharudi kwenye rhythm yao na tayari kwa mapambano. Unajua kucheza michezo labda kujifungia Avic Town unajinoa ni tofauti na kuwa na michezo ya kiushindani. Michezo ya kiushindani ina determine vitu tofauti kwa wachezaji. Kujituma, spidi na vitu kama hivyo. Hata kocha anafahamu kwamba kwenye mchezo fulani huyu yuko tayari kwenye ushindani, itabidi tumpange mtu fulani. Lakini kama itakuwa kama ilivyo, jamani, Yanga kama mtaenda kama ilivyo sasa hivi, inawezekana mbele ya Al Hilal ya Sudani mkapasuka, kwa sababu wachezaji morali yao itakuwa iko chini, na endapo tu Al Hilal wakapata goli la mapema, itakuwa rahisi sana kwa wachezaji wa Yanga kupanic kwa sababu tayari wametoka kupoteza michezo miwili mtawalia, alafu wanakutana na timu kubwa ambayo itawafunga mapema. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba moyo wa kufungwa tayari utakuwa umeshaingia kwa wakati huo. Yanga hawatakuwa na uwezo wa kufanya comeback. Mawazo yao utaweza kufungwa kama Tabora United au nini kinatokea. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwa uongozi wa Yanga, kuiga au kuamua sio kitu ambacho cha kumcheka mtu. Kikubwa ni kufanikiwa kutoka na kwenda kutengeneza hatua nyingine, ambayo kwenye hatua ya makundi lazima Yanga mwanze vizuri kwa kufunga Al Hilal katika dimba la Mkapa. Hapo mtakuwa mmefanya kubwa sana. Lakini nendeni bodi ya ligi muombe tarehe 21 muwe na mechi ya ligi mcheze kama Simba anaocheza 22. Tarehe 26 ni siku kama 5 hivi, mtakuwa tayari hapo katikati kuna baadhi ya vitu mmeshavifanya, mmerekebisha, mmefanya marekebisho, tayari mtakuwa mmefanya mchezo wa ushindani. Mkikaa hivyo wakati timu ya taifa itakuwa tayari imesharudi muda mrefu, mtakuwa wenyewe mnajivundika. Kwa maana yake ni kwamba mmeamua, mmekubali kwenda kufungwa na timu ambayo inaweza ikawashinda kwenye active. Kweli mnaweza mkawa timu bora, lakini kuwa active ni kitu kingine kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo Yanga, uongozi wa Yanga, Engineer Saidi, kocha Gamondi na viongozi wengine, liangalieni hili ambalo Simba ameliona lishawahi kuwagharimu kipindi cha nyuma wakati wanacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs wanacheza mechi yao bondeni Afrika Kusini ya ligi. Simba wao waliomba bodi ya ligi wasiwe na mchezo, lakini iliwakosti. Wale wamekuja kuwa active, wanakimbia sana, wako katika hali ya ushindani, na mwisho wa siku Simba sasa hivi wakaona hatutaki kurudia lile kosa. Sasa kwa nini Yanga mlifanye kosa ambalo mnaona linaweza kali kwa gharimu?